Taarifa kubwa kabisa kwa siku ya leo katika Amka na BBC, chanjo mpya ya corona ijulikanayo kama Single Shot Johnson and Johnson yathibitishwa nchini Marekani. Tanzania inaendelea kupambana na makundi ya nzige wanaovamia kaskazini mwa nchi hiyo, na DRC kwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa kwanza wa kimataifa wa uwekezaji wakati nchi ambayo ikiendekeza kabisa nguvu zake kwenye sekta ya viwanda. Lakini kwanza ni muktasari wa habari na Fatma Abdalla.
Shukran Yusuf Mazimu. Tathmini mamlaka ya Marekani imejiridhisha kwamba chanjo dhidi ya virusi vya korona ya Johnson and Johnson ni salama haswa kwa wagonjwa waliozidiwa. Hatua hiyo inapelekea chanjo hiyo kuwa ya tatu kuidhinishwa kutumika dhidi ya virusi vya korona nchini Marekani. Hata hivyo, ufanisi wa chanjo hiyo ni ya juu zaidi na bei yake itakuwa nafuu ikilinganishwa na chanjo ya Pfizer na Moderna. Taifa la Ghana limekuwa nchi ya kwanza barani Afrika kupokea chanjo dhidi ya virusi vya korona kupitia mpango wa kimataifa wa mgawanyo wa chanjo kwa nchi maskini ya COVAX. Hata hivyo, taifa hilo limepokea dozi 600,000 za chanjo ya AstraZeneca inayotarajiwa kuanza kutolewa kwa raia wa taifa hilo mapema wiki ijayo. Aidha, watakaopewa kipaumbele katika chanjo hiyo ni pamoja na wafanyikazi wa afya, watu wenye umri zaidi ya 60 na watu wenye matatizo ya kiafya na maafisa wakuu wa serikali. Esther Lwambano na maelezo zaidi.
Mpango huo wa kimataifa wa COVAX uliozinduliwa na WHO unalenga kuhakikisha upatikanaji wa kimataifa wa chanjo ya virusi vya korona hasa katika mataifa maskini. COVAX imepanga kutoa karibu dozi bilioni 2 ya chanjo dhidi ya COVID kote ulimwenguni ifikapo mwishoni mwa mwaka 2021. Hata hivyo, Ghana ambayo ina raia zaidi ya milioni 30 imechaguliwa kuwa taifa la kwanza barani Afrika kupokea chanjo hiyo baada ya kuahidi usambazaji wa haraka na kukidhi vigezo vilivyowekwa na COVAX. Chanjo zilizotolewa nchini humo zimeidhinishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO na wala sio kwamba inafanyiwa majaribio.
Ikulu ya Marekani ya White House imesema kuwa Rais Biden anapanga kufanya mazungumzo na Mfalme Salman wa Saudi Arabia wakati utawala wake unapojiandaa kuchapisha ripoti kuhusu mauaji ya mwandishi wa habari wa Saudia Jamal Khashoggi. Ripoti hiyo ya Marekani inatarajiwa kumlenga sana mwanamfalme wa Saudia Mohammed bin Salman aliyehusishwa na mauaji ya mwandishi huyo yaliyotokea mwaka 2018 katika ubalozi wa Saudia mjini Istanbul. Hata hivyo, Bwana Biden amesema kuwa Marekani inataka kurudisha mahusiano na Saudi Arabia, hivyo ni vyema kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na kiongozi huyo mkongwe. Na hatimaye ni kwamba taifa la Australia imepitisha sheria ya kwanza ulimwenguni inayolenga kuifanya kampuni kubwa za teknolojia ya Google na Facebook kulipia maudhui ya habari nchini humo. Hata hivyo, serikali ya nchi hiyo imesema kuwa sheria hiyo mpya ya kidigitali itaendeleza uandishi wa habari unaovutia umma na kuhakikisha kuwa kampuni hizo zinawalipa mashirika ya habari ya nchi hiyo. Kanuni hiyo mpya itakayokaguliwa na tena ndani ya mwaka mmoja inafuatiliwa kwa ukaribu na wabunge wa Umoja wa Ulaya na Canada ambao wanaangalia kanuni mpya za kidigitali. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari umeletwa kwako na Fatma Abdalla. Haya ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kutangazia kwenye FM, redio shirika na internet katika bbcswahili.com. Mimi ni Yusuf Mazimu na moja kwa moja taarifa zetu asubuhi hii tunaanzia nchini Marekani ambapo tathmini za mamlaka nchini humo imeonyesha kwamba chanjo mpya ya korona ijulikanayo kama Single Shot Johnson and Johnson ni salama na inaweza kutoa kinga dhidi ya virusi vya korona. Uwepo wa chanjo hii mpya inafanya idadi ya chanjo za korona ambazo zimethibitishwa nchini Marekani kufikia 3. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Chanjo hii mpya ya Single Shot Johnson and Johnson inatarajiwa kuuzwa kwa gharama ya chini ikilinganishwa na ile ya Pfizer na Moderna, na uhifadhi wake ni kwamba inaweza kutunzwa kwenye jokofu la kawaida na jokofu la kugandisha. Uchunguzi wa awali uliofanywa mwezi Januari kuhusiana na chanjo hiyo iliyotengenezwa na kampuni kutoka Ubelgiji ulibainisha kuwa ina uwezo wa asilimia 66 wa kukabiliana na virusi vya korona, japo kuwa chanjo hiyo pia imeonekana kutokuwa imara zaidi dhidi ya virusi vipya vilivyogunduliwa nchini Afrika Kusini. Ghana limekuwa taifa la kwanza Afrika kupokea dozi 600,000 za chanjo ya AstraZeneca iliyowasili mjini Accra, huku wafanyakazi wa idara ya afya wakitajwa kwamba ndio watakaoanza kupokea chanjo hiyo. Ripoti kuhusiana na chanjo hiyo mpya iliyochapishwa katika jarida la afya la The US Food and Drugs FDA inaelezea kwamba chanjo hiyo ya Johnson and Johnson imebainisha uwezo wake wa kushusha dalili na kuweza kumtibu mgonjwa aliyezidiwa na homa ya virusi vya korona.
Ni taarifa ya Leonard Mubali.
Mujibu wa shirika la chakula duniani FAO, inakadiriwa kwamba nzige mmoja huathiri maisha ya mtu mmoja katika kila watu 10, kwa sababu nzige anayepevuka na uwezo wa kula gramu 2 za chakula kwa siku moja na kufanya kuwa mdudu hatari zaidi anayeweza kuleta baa la njaa. Kwa siku kadhaa sasa nchini Tanzania inapambana na makundi ya nzige waliovamia kaskazini mwa nchi hiyo. Nilizungumza awali kabisa na naibu waziri wa kilimo wa nchi hiyo Hussein Bashe iwapo makundi haya ya nzige yameleta madhara yoyote mpaka hivi sasa.
Mpaka sasa na naweza nikawashua Watanzania, moja, hakuna attack tulioipata kwenye maeneo ya uzalishaji. Ni hivi, wilaya kama Longido sehemu kubwa ni eneo la wafugaji na eneo la wanyama, kwa hiyo ndiko eneo walikoenda. Wilaya kama Simanjiro eneo waliloingia ni eneo la wafugaji. Ukiangalia eneo pekee ambalo walielekea ni eneo la uzalishaji la mashambani, ni eneo la West Kilimanjaro, kwa maana ya maeneo ya Siha. Sasa kule Siha, bahati nzuri ndio kipindi ambacho wengi wanapanda, kwa hiyo hatuna athari yoyote iliyotukuta katika eneo lolote la uzalishaji. Na sisi kama serikali, effort yetu ni ku make sure kwamba tunawadhibiti katika maeneo ambayo sio ya uzalishaji ili wasiweze kwenda maeneo ya mashambani.
Mheshimiwa Waziri, kwa mujibu wa FAO ni kwamba nzige mmoja anaweza kula mpaka gramu 2 kwa siku, kwa maana ya kwamba udhibiti wa wadudu hawa haupaswi kuchukuliwa kawaida tu. Sijui mmewekeza kiasi gani kama Tanzania kuwadhibiti?
In fact tunatumia watu wanaofanya wanaita zile motor sprayers, zile za mikono, lakini pia zile tunatumia ndege. Lakini nzige hawa wana stages. Nzige wanaofika kiwango hicho cha ulaji ni wale ambao tayari wamefika kwenye maturity na wanaanza kutaga mayai na madume kupanda maji. Kwa hiyo hawa ni nzige mazalia yaliyokuwa yamezaliwa kwenye mapori ya wanyamapori yaliyoko mpakani mwa Tanzania na Kenya.
Sawa, umetaja hapo kuhusu Kenya. Kama serikali ya Tanzania kwa mfano, mnashirikiana vipi na majirani zenu Kenya, pengine Uganda, kwa sababu FAO imesema ya kwamba mwezi ujao, mwezi Machi, huenda kukashuhudiwa wimbi lingine kubwa la nzige katika ukanda wa Afrika Mashariki?
Kwa taarifa za FAO za leo, baada ya ndege ile kupiga maeneo ya Siha asubuhi, kuna wave ya nzige walioko mpakani mwa Tanzania na Kenya upande wa Kenya. Kwa taarifa ya FAO ni kwamba ndege itaanza asubuhi mapema, itapiga wale nzige walioonekana katika hayo maeneo. Kwa hiyo tunashirikiana as a region katika hili jambo, kwa sababu sisi threat tunayoipata, mfano Kenya wasipodhibitiwa vizuri, maana yake watakuja kwetu.
Ni naibu waziri wa kilimo nchini Tanzania Hussein Bashe. Nchi ya DRC itakuwa mwenyeji wa mkutano mkubwa wa kwanza wa kimataifa kuhusu uwekezaji ambao utafanyika mwezi Mei ya mwaka huu. Lengo la mkutano huo ni kusaidia nchi hiyo kufufua sekta ya viwanda. Kwa sasa, pamoja na kuwa na malighafi nyingi, nchi hiyo ina viwanda vichache huku ikiagiza bidhaa nyingi kutoka nje ya nchi. Mleshi Mshoshi na taarifa zaidi.
Katika mkutano wa waandishi wa habari, Julien Paluku, waziri wa viwanda, alisema haiwezi eleweka tena kuona nchi kama Kongo ambayo inafahamika kuwa na mali nyingi kushindwa kuwa na viwanda. Kulingana na Julien Paluku, mkutano huu ambao utafanyika mwezi wa Mei itakuwa muda wa kuelezea washirika ya kwamba Kongo sio nchi ya vita, tuna mgogoro wa kisiasa.
Les Kenyans exportent les fleurs vers l'Europe et ça devient
Nchi kama Kenya inauza maua yake Ulaya, lakini hapa Kongo tunazikanyaga. Kuna mambo mengi ya kufanya, haswa katika sekta ya viwanda. Tizama nchi kama Kongo ina viwanda tu vya kutengeneza pombe na sigareti.
L'industrie qu'on a installée, c'est l'industrie brassicole, tabacicole.
Kama raia wengi nchini DRC, Robert na Eric wanaunga mkono nia hiyo ya serikali na wanatumaini ya kwamba itakuwa kwa faida ya wananchi wote, sio tu kwa kundi fulani ya kisiasa.
Ni wakati mzuri sasa ya kufanya vitu kwa uhakika, pana kuibaki tu ahadi.
Kama ministre wa industrie anasema kwamba mkutano utaweza kusaidia nchi ya Kongo kukuza viwanda vyake, kwetu tunasema aksanti, lakini tunakuwa na woga. Tungeliomba serikali itusaidie kwanza, cha kwanza ituletee amani.
Kwa mujibu wa waziri huyu wa viwanda, wawekezaji wote wa sekta yake wameshatarajiwa sehemu ambapo watapewa udongo wa bure na kujenga viwanda na watalipa kodi. Kwa mujibu wa Chantal Faida, mtaalamu wa masuala ya kiuchumi, ikiwa itafanyikiwa, Vita na ukosaji wa ajira vitamalizika.
Kuongezeka na tutapata zaidi sana hiyo wanaita amani, kwa sababu leo Kongo inakosa amani kwa sababu hatuna franka ya kulipa. Ile na izini itasaidia sana kuleta kazi kwa vijana, kwa sababu kwa leo tunakuwa na chômage iliyokuwa yulu sana.
Wataalamu wa kiuchumi wanasema ikiwa Kongo itakuwa ikitumainia tu sekta ya madini, itakuwa vigumu bajeti ya nchi ambayo ni ya bilioni 5 kuongezeka. Lazima kuinua pia sekta ya viwanda.
Ni taarifa ya Mbelechi Msoshi kutoka DRC. Kabla ya kwenda moja kwa moja kwenye michezo, ni kufahamisha kwamba kwenye mtandao wetu wa BBC Swahili taarifa kubwa imeandikwa pale, Marekani yatoa onyo kwa wanaosafiri kwenda nchini Tanzania. Unaweza kutembelea pale ukaanza kufahamu zaidi, lakini katika ujumbe mfupi mmoja hapa kuhusu nzige, huyu anasema anaitwa Augusto Bundala kutoka Liwa, Tabora, anasema hao nzige imekuwa tishio, waishie huko huko wasije kuleta madhara katika maeneo yetu. Sasa hivi ni nafasi ya michezo na Fatma Abdalla.
Shukran Mazimu. Nianze na michuano ya klabu bingwa Ulaya. Manchester City sasa anaonekana amepania kutoa ligi ya mabingwa Ulaya msimu huu kufuatia ushindi wake mabao 2-0 dhidi ya Borussia Mönchengladbach katika hatua ya 16 bora. Huu ni ushindi wa 19 mfululizo wa Manchester City katika michuano yote. Nao Real Madrid wamepata ushindi kidogo lakini muhimu wa bao 1-0 ugenini dhidi ya Atalanta ya Italia. Bao la lala salama la Ferland Mendy linaifanya Madrid kwenda nyumbani na faida ya bao la ugenini. Katika michuano ya Europa League leo Arsenal inakaribisha Benfica ya Ureno. Arsenal ikiingia uwanjani na faida ya goli 1 la ugenini kufuatia sare ya wiki iliyopita ya bao 1-1. Manchester United itawavaa Real Sociedad, Ajax dhidi ya Lille, Granada itakuwa mgeni wa Napoli. Katika tetesi za soka, klabu ya Manchester United haitaki kulipa pauni milioni 68 kama inavyoonyesha kipengele cha mkataba wa beki wa kati ya Sevilla Mfaransa Jules Kounde ili kumsajili. Inaonekana ni kiwango hicho ni kikubwa sana. Manchester City wana mpango wa kulipia Borussia Dortmund zaidi ya paundi milioni 100 kwa ajili ya mshambuliaji wa Kinorway Erling Haaland na kiungo wa Marekani Giovanni Reyna katika dirisha lijalo la usajili. Na mshambuliaji wa Chelsea Tammy Abraham mwenye umri wa miaka 23 hayuko tayari kuingia kwenye mazungumzo ya mkataba mpya ya klabu yake wakati huu ambapo klabu hiyo inahusishwa na Haaland. Kwenye masumbwi sasa, bingwa mkanda wa dunia wa WBC Tyson Fury anasema kwamba pambano lake dhidi ya mkali mwenzake Anthony sio la leo wala kesho. Hata hivyo, Tyson amethibitisha kwamba mwaka huu atapigana mapambano mawili bila kujali kama Joshua atakubali kupigana naye ama la. Joshua anashikilia mikanda ya IBF, WBO na WBA baada ya kumchapa Kubrat Pulev Disemba mwaka jana.
Mesha hiyo. Moja kati ya mapambano ambayo yanasubiriwa kwa hamu sana ni kati ya Tyson pamoja na Anthony ambao umeenda kusema muda mfupi uliopita hapo. Kama unakwepana hivi, ukimwona mwenzako mbabe bora ukwepe nafasi hiyo kuliko ukutana. Asante sana Fatuma kwa kunipa nafasi ya kukupa nafasi wewe pia ya michezo, lakini nimfahamishe msikilizaji ya kwamba ukiacha taarifa ambayo nimemtajia mara ya kwanza, Marekani atoa onyo kwa wanaosafiri kwenda Tanzania, lakini pia ipo taarifa nyingine hapa kwamba fahamu habari njema 10 kuhusu corona, ukitembelea unaweza kufaidika zaidi. Lakini kuna taarifa nyingine kwamba kwa nini matukio ya ubakaji na ulawiti yameshamiri visiwani Zanzibar. Unaweza kutembelea na kwenda kufahamu mawili matatu. Kwa sasa hivi ujumbe kama mbili hivi. Moja ni kutoka kwa Ngalama Maluta, yuko Mwanza nchini Tanzania, anasema nzige wanaovamia Tanzania waangamizwe haraka wasije kuleta baa la njaa, akiungwa mkono na Omari Isa akisema kwamba bora kuvamiwa na binadamu kuliko nzige. Binadamu tuambia naomba msamaha, lakini nzige si rahisi sana. Hii ni Amka na BBC.